KTN News.
Property worth millions of shillings went up in flames today in one of the jua kali centers in Kisii town. The destroyed property include food stores, a garage and welding facilities, carpentry shops and others were also affected. Witnesses say the cause of fire could have been an electric fault in one of the jua kali shades. The affected jua kali shades houses more than 400 traders. The same traders incurred heavy losses in similar incident that occurred in July last year.
Nimeshukuru sana ushirikiano wa wananchi. Kwa kweli wananchi wanajitahidi sana kuokoa mali za watu, lakini tungeomba iletwe gari ya kuweza kuzima moto, kwa sababu wananchi wengi wanapata hasara. Manake wengi wafanyabiashara hapa wana mkopo, wamekopa hela. Sasa hatujui jinsi gani watarudisha hii hela ya mkopo. Kwa hiyo tungeshauri serikali wasaidie, walete gari ya kuweza kuzima moto, manake imekuwa ni janga kubwa sana Kenya nzima.
Hata hatujarecover wakati ule ilichomeka mwezi wa 7 na hata ichapita muda mrefu.